Kutazama television kwa muda mrefu zaidi. Hiki ni kitu ambacho huenda sasa hivi watu wengi sana wanazama kwenye kitu hicho kwa sababu it's entertaining, inafurahisha, unaona kama unapoteza muda wako vizuri, unatazama, unaenjoy, unaangalia series, sijui tamthilia, unaangalia movies au chochote kile kingine ambacho unakifuatilia, sawa? Kwa hiyo na there is a quote niliwahi kuisoma sehemu ni kwamba inasema kwamba TV is a dream killer, kwamba TV ni kitu ambacho kinaua ndoto, lakini ikiwa kama utaitumia kwa kujifurahisha tu au kuwa entertained, lakini usiitumie labda kwa educational matters, labda kuangalia vipindi vya kuelimisha na nini, inaweza ikakuelimisha au inaweza ikakupotosha pia. Kwa hiyo kama utakuwa wewe ni mtu tu wa kuangalia entertainment kila siku, ni rahisi sana masaa mengi yakapotea ukiwa umeganda unakodoa tu macho. Kibaya zaidi, unaangalia watu ambao wanaishi maisha yao. Watu wengi mle unaowaona ni kwamba wao wamechagua kufanya hicho kitu kwenye maisha yao. So you are watching other people while they are living their lives. Na wewe unapoteza muda wako wakati wao wanatumia muda wao na wewe ndio unalipia. Sawa. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Ukitaka uokoe muda wako ambao umekuwa hujui unapotelea wapi, kuwa makini sana na muda wako kwenye television. Ikibidi schedule kabisa, pangilia kabisa kwamba nitaangalia muda fulani na fulani au nitaangalia kipindi na fulani na fulani, basi muda mwingine panga muda wako kuwa na vitu vingine.